Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Island TV, tukukaribishe siku nyingine tena katika kipindi chako, kipindi kizuri kabisa cha Muujiza wa Sayansi na Quran. Kipindi hiki kinakuja kila siku ya Jumatano saa 3 kamili usiku hapa hapa Island TV, kinaendeshwa nami Abdul Khattab Mbaru Khamis, na pembeni yangu ni Amir wa kijiji cha Muujiza wa Sayansi na Quran ambaye anatudadavulia mambo mbalimbali katika kipindi hiki. Nikwambie tu kwamba kama ndiyo kwanza umefungua TV yako, una bahati sana na ni mtu mwenye bahati zaidi, kwa sababu ndio kwanza kipindi cha Muujiza wa Sayansi na Quran kimeanza. Lakini unaweza kuangalia kipindi hiki kupitia vingamuzi vyote ambavyo viko Zanzibar na vile vile kupitia mitandao ya kijamii Facebook pamoja na YouTube kwa kuandika Island TV na vile vile kwenye TV Plus Africa. Kipindi hiki kinadadavua mambo mbalimbali makuu matatu: nini sayansi, nini muujiza na nini Quran. Tunadadavua masuala mbalimbali ya kuhusiana na Quran na tunadadavua kuhusiana na sayansi na tunadadavua vile vile kuhusiana na muujiza. Vipindi vilivyopita ndani ya miezi miwili iliyopita tulizungumzia kuhusiana na Uislamu na Corona, lakini wiki hii tutakuwa na mada, na mada hiyo nitamwachia Amir wa kijiji cha Muujiza Sayansi na Quran kuweza kutuambia ni mada gani ambayo tumeiandaa kwa siku ya leo. Amir, karibu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, usalli wa usallimu ala sayyidina wa nabiyina wa shafiina wa maulana wa sanadina. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sallallahu alayhi haqqa qadrihi wa miqdari alazim. Amma ba'd, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mpendwa mtazamaji, popote pale ulipo, ni furaha yetu kubwa sana kuona kwamba wewe umekaa katika televisheni yako sasa hivi unatuangalia, tunaona comments zako, tunaona simu zako. Ni faraja kubwa sana tunapopata comment yako, ni faraja kubwa sana unapotupigia simu, mnapotupigia simu, mnapotuuliza maswali, mnapotoa comments, mnatoa faida kubwa kwa watu wengine ambayo pengine labda isingetokea, lakini kutokana na comment yako, kutokana na simu yako unatupigia na kutokana na swali lako ambalo umetuuliza, basi naamini kabisa kwamba litasababisha kupatikana kwa faida kubwa zaidi labda kuliko ambayo tulikuwa tumeiandaa au tumeikusudia. Tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tulizungumza katika majuma yaliyopita, tulikuwa tunazungumza corona na Uislamu, tukazungumza mambo mengi, tukaeleza namna ya kuchukua hadhari, tukaeleza katika kipindi kilichopita ya kwamba you have three option, una option tatu tu za kufanya. Stay at home kama ilivyoamrishwa Uislamu, ubakie nyumbani kwa maana kwamba ubaki salama. Ukikaidi kubaki nyumbani, ina maana kwamba uta stay at hospital, utabaki hospitali. Na ukikaidi zaidi ya hapo, ina maana uta stay at grave, utakwenda kukaa katika kaburi.
Kaburi.
Kwa hiyo sasa hizo ndo option, na takiwa tuchukue tahadhari, kila mmoja achukue tahadhari kadri vile ambavyo anavyoweza. Kwa hiyo tumeeleza mambo mengi kuhusu corona, tumeeleza tahadhari, tumeeleza sequence au yale yaliyotokea baada ya kutokea corona, tukaeleza dalili za kiyama kutokana na yale ambayo yametokea. Mambo mengi tumeweza kuyajibu, na baadhi ya audio zilikuwa zinasambaa zinasema kwamba kiama kinatokea, lakini tukazijibu vile vile. Mambo mengi nafikiri tumeeleza kuhusiana na corona. Kwa hiyo nafikiri tuna comment nyingi sana, tuna maswali mengi sana. Kwa hiyo nitamwachia ndugu yangu Abdul Marash aangalie ni swali lipi au ni komenti gani ambayo yeye ameipa uzito, ameipa umuhimu, ili tuendelee kuifanya kazi, ili tuendelee kuifanyia kazi.
Kwa hiyo katika kipindi cha leo tuangalie katika comment zetu zilizopita ambayo ni ya msingi.
Naam, Na msingi.
Mimi ninayo comment moja ya msingi sana ambayo ningependa sana sana uijadili Amir.
Mashaallah.
Na katika komenti hii leo hatutazungumzia kuhusiana na masuala ya corona.
Naam.
Lakini kama mtazamaji angependa kuuliza kuhusu corona, tutapokea simu yake baada ya mapumziko kupitia namba yetu ya simu ambayo ni 0778388888, 0778388888, au unaweza kututafuta pia kwenye Facebook, unaweza kututumia ujumbe, tunapokea vile vile ujumbe kwenye Facebook pamoja na YouTube vile vile, unaweza kucomment kama unaangalia sasa hivi. Nadhani tuende kwenye mada.
Naam.
Au tuende kwenye swali letu kuu ambalo nimeliandaa.
Naam.
Na pia watatuia radhi ambao Kwa sababu maswali ni mengi baada ya kipindi yalitumwa, lakini inabidi tuchague swali ambalo litaweza kuwapa faida watu wengi zaidi.
Ndio. Sadakta kabisa.
Kuna maswali muhimu. Msomaji wetu kutoka Birmingham, Uingereza huko
Birmingham, Uingereza.
Birmingham, Uingereza anauliza, kuna baadhi ya wasio Waislamu wanasema kuwa kuna makosa ya kisayansi katika Quran.
Naam.
Mojawapo ni katika Suratul Kahfi, ni sura ya Ijumaa kama sikosei, tunatakiwa tuisome kila Ijumaa Suratul Kahfi.
Ndio. Naam, naam.
Mojawapo ni katika Suratul Kahfi ambapo aya inasema jua litazama katika dimbwi chemchemu ya matope.
Naam.
Anasema jua litazama katika dimbwi chemchemu ya matope.
Ndio.
Tunaomba ufafanuzi juu ya hili.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalli wasallim ala sayyidina wa nabiyina wa shafiina wa maulana wa sanadina. Kwanza tunapata faraja kubwa sana kuona ndugu zetu wa pale Uingereza wanatufuatilia katika kipindi hiki. Wanatupata labda katika YouTube au katika Facebook au katika TV Plus Africa, kote huko tunakuwa tunapatikana. Kwa kweli ameuliza swali moja muhimu sana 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 sana, hasa katika kipindi ambacho tuko nacho, kipindi cha fitna. Ni kweli kabisa kwamba baadhi ya wasiokuwa Waislamu wamekuwa wana topic ndefu, wana mijadala mikubwa, wanasema ya kwamba ndani ya Quran kuna vitu wanaviita scientific error, yani makosa ya kisayansi.
Ya kisayansi.
Kitaalam sisi vitu hivi tunaviita what is so called scientific error in the Quran. Hatuwezi kusema haya ni makosa ya kisayansi yaliyokuwepo katika Quran. Tunasema yale yanayoitwa makosa ya kisayansi katika Quran. Na niseme kwamba hili halisemwi tu na wasiokuwa Waislamu, hata wasiokuwa Waislamu. Nataka niseme kwamba karibia mwezi mmoja uliopita nilipokea simu kutoka kwa ndugu yangu mmoja pale Dar es Salaam. Ndugu yangu katika imani alinipigia simu, akampa simu dada yake. Dada yake mashallah ni Muislamu, anaswali, lakini ni dokta, ana maswali yake ya Kiislamu ya kwenye Qur'ani. Anaambia, mbona Qur'ani imezungumza hivi wakati science inazungumza kitu kingine ambacho kinaonekana kama ni tofauti na kile ambacho kimeelezwa katika Qur'ani?
Tumeeleza katika Qur'an.
Yaani kwa njia moja au nyingine, kama ambavyo nilikuwa nimeeleza katika kipindi kilichopita, haturuhusiki sisi Waislamu kuifanya kama sayansi ndio kipimo chetu cha kupima ubora wa Qur'an. Kile ambacho kimeelezwa katika Qur'an kitabakia sahihi ila yaumul qiyama
Inatakiwa iwe vice versa. Quran ndiwe kipimo cha kupima ubora wa sayansi.
kabisa tena. Lakini kuna masomo sasa hivi nataka nitoe indhar pale Egypt, Misri. Wakati mimi niko Imarati, wakati nasoma, alikuwepo mwalimu wetu mmoja, subhanallah, akanambia wapo watu wanasoma masomo yanaitwa what is so called scientific error in Quran. Wapo watu wanasoma mambo ambayo yanaonekana kama ni makosa ya kisayansi ndani ya Quran. Kama nyinyi Waislamu hamtajipanga, hamtakaa imara, hamtasoma dini yenu, akanambia wallahi billahi, ipo siku atakuja kuwatoa watu katika Uislamu, atawaingiza katika ukafiri. Kwa sababu gani? Kwa sababu Waislamu hawajaisoma dini yao. Yako mambo mengi, sio jambo hilo, yapo mambo mengi. Kwa mfano katika Qur'ani Mungu anasema katika Qur'ani anasema al-yawma inda Allah ka alfa sana, siku moja mbele ya Allah ni kama miaka 1000. Hiyo ni aya moja.
Ndio.
Aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema al-yawma inda Allah ka 50,000 sana, siku moja mbele ya Allah ni kama miaka 50,000. Kwa hiyo sio kwa Muislamu anaweza kukuletea hizi aya mbili kwa pamoja akakwambia this is a clear cut contradiction.
Subhanallah.
Yaani huu ni mgongano kabisa wa aya za Qur'an. Aya za Qur'an zinagongana. Aya moja inasema kama siku moja kwa mbele ya Mwenyezi Mungu ni sawa na miaka 1000. Aya nyingine inasema kwamba siku moja mbele ya Mwenyezi Mungu ni sawa na miaka 50,000. Aya ipi ni sahihi kati ya hizi?
Zote zipo katika Qur'an.
Zote zipo katika Qur'ani. Au Kuna aya Mungu anasema Rabbul Mashariki wa Rabbul Magharib, Mungu wa mashariki na Mungu wa magharibi. Lakini aya nyingine Mungu anasema Rabbul Masharikaini wa Rabbul Magharibaini, Mungu wa mashariki mbili na Mungu wa magharibi mbili.
Rabbul Maghribain, na Mungu wa magharibi mbili
Aya nyingine Mungu anasema Mungu wa mashariki nyingi na Mungu wa magharibi nyingi.
nyingi
Kwa hiyo mtu asiyokuwa Muislamu anaweza kukuletea hizi aya akakwambia nichagulie moja hapa iliyokuwa sahihi.
sahihi.
Lakini katika sura ya 4 aya 83 Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema afala yatadabbaruna alquran, hawazingatii nini kilichokuwepo katika hii Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema lau kana min indi ghairillah lawajadahu fiha ikhtilafan kathira, kama hii Qur'an ingekuwa imetoka kwa mwingine yoyote yule asiyekuwa Allah, basi Qur'ani hii ndani yake ingekuwa ina makosa mengi sana. Ndugu yangu Marashi na watazamaji wetu, hatutaweza kutafsiri aya hii kwa kipindi hiki kimoja wala vipindi viwili wala vipindi vitatu wala vipindi 10. Ni aya ambayo imebeba maana kubwa sana katika Qur'an, ina maana nzito sana. Allah anasema hii Qur'ani kama ingekuwa haikutoka kwake yeye, kama ingekuwa imetoka kwa mwanadamu mwingine yoyote, basi hii Qur'ani ndani yake ingekuwa ina makosa. Hii ni changamoto kwa wanadamu. Changamoto gani? Changamoto wanadamu watafute kosa katika Qur'an. Watakapolipata kosa angalau moja, ina maana watakuwa wameshathibitisha kama hii Qur'ani haikutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa ni imeandikwa na nani? Na wanadamu.
Wanadamu.
Ndio maana tukasema uchambuzi wa aya hii ni mrefu, tutaangalia labda katika vipindi vyetu vinavyokuja. Kuna kitu kimoja nizungumze. Mara nyingi napenda kujibu swali kwa mifano ili ule mtazamaji wetu atakapokuwa amekaa na wenzake pale Uingereza Birmingham, ajaribu kuelezea uhalisia wa tukio zima na ufafanuzi wa kina wa hii aya katika Qur'an. Ni kweli kabisa katika sura ya 18 Suratul Kahf, nafikiri kuanzia aya 84, 85, 86 alikuwa anaelezewa bwana mmoja anaitwa Dhulqarnain. Allah anasema hata idha balagha maghrib ash-shams, mpaka alipofika ule bwana linapozama jua, yani anapofika mpaka linapozama jua. Kwa hiyo ni moja ya challenge zinazotolewa na wasiokuwa Waislamu. Wanasema inakuwaje mtu anafika mpaka jua linapozama? Umeelewa? Kwa sababu ukiangalia tafsiri nyingi za Qur'ani zimeeleza kwamba mpaka alipofika machweo ya jua, yani linapozama jua. Ina maana hii ina proof kama dunia haiko duara. Kwa sababu ina maana unapofika katika sehemu ambapo inapozama jua, ina maana hapo ndio mwisho tayari wa dunia, jua linapozama. Qur'ani inasema hata balagha. Mungu ametumia neno balagha. Balagha kwa katika lugha ya Kiarabu lina maana ndefu, lakini naomba kabla sijajibu swali hili kwa upana wake na urefu wake, nitatoa kisa kimoja ambacho kimenijia sasa hivi, kimenitokea in my own life, katika maisha ya kwangu mimi mwenyewe, na ambacho kimeweza kuthibitisha ya kwamba the Quran is 100% pure word of God.
Labda Amir, kabla hujaingia katika kisa, naona mada ya leo ni ya moto sana, na pia nimefurahi kwamba tunazungumza mada ambayo tulitoka katika Uislamu na Corona, tumerudi katika mada zetu ambazo ndiyo theme ya kipindi chetu, na imekuwa ni ya moto mno kiasi cha kwamba mtazamaji sasa hivi anatamani apige simu, lakini vile vile anatamani atulie asikilize kinachozungumzwa ili aulize vizuri.
Qurani, naam, ndio, naam habibi, naam, naam.
Vile vile tunashukuru kwa ambao wanatupigia simu sasa hivi, alhamdulillah, na wanaotutumia ujumbe. Tutasoma ujumbe baada ya kurudi mapumziko. Kwa sasa hivi tutazungumza mada yetu ambayo tuko nayo. Tutakaporudi mapumziko tutapokea simu zenu pamoja na ujumbe. Nikukumbushe tu kwamba kama ndio kwanza umefungua TV yako, kipindi hewani ni Muujiza wa Sayansi na Qur'an, ama Muujiza wa Qur'an na Sayansi, na mada yetu ya leo ni makosa ya sayansi katika Qur'an.
Yanayoitwa makosa, kwa sababu katika Qur'an hakuna makosa.
Watu wanasema kwamba katika Qur'an kuna makosa ambao wasiokuwa Waislamu, kwa mujibu wa ndugu yetu anaitwa
Naam,
Msomaji wetu kutoka, okay, hakutaja jina lake.
Okay.
Kwa mujibu wa meseji yake kwamba kuna makosa katika Quran Ya kisayansi.
Naam, ya kisayansi. Naam.
Kwa hiyo mada yetu ni makosa ya sayansi katika Quran. Sisi tunajaribu kuonesha ule uwazi na uhalisia ulivyo kwamba katika Quran hakuna makosa. Kwa sababu tangu au miaka iliyopita 1400 hatujawahi kuona kosa la Quran.
400 Sawa, sadaka.
Na kibinadamu na sayansi sasa hivi ilivyokuwa na teknolojia, kwa miaka yote hiyo kuwe na jambo ambalo hujaliona kosa lake, basi inabidi ukubali tu kwamba hapa hakuna kosa.
Ndio, Sadakta kabisa.
Kwa hiyo inshallah na kukumbusha kuwa mtazamaji, endelea kuwa nasi. Kipindi cha leo ni kizuri zaidi kuliko vipindi vyetu vingine, na inshallah utafurahia kwenye visa hivi vinavyoendelea kutolewa na Amir wa kijiji cha Muujiza wa Sayansi na Quran. Labda tuingie kwenye hicho kisa kidogo, halafu tupate mapumziko.
Naam.
Ili tuweze kuwasikiliza na watazamaji.
Mashallah. Binafsi yangu nilikuwa naendesha gari, naendesha magari makubwa ya mizigo.
Ala, hujawahi kuniambia hilo.
Niliwahi kuendesha muda mrefu kidogo Scania hizi.
Ulikuwa unaenda wapi? Unatoka wapi kwenda wapi?
Wallahi nilikuwa naenda Rwanda, Burundi, Kongo, Malawi, Zambia, Kenya, Uganda mpaka Sudani.
Mashallah.
Mashallah nimefika kule kwa ajili ya driving. Siku moja nimebeba mzigo watu wa barabarani, watu wa barabara, na nimefika Uganda, sehemu ambapo tunashusha mzigo, kulikuwa na kambi, nafikiri walikuwa ni Waingereza, nafikiri ule mradi ulikuwa ni wa kwao. Of course nilikuwa nimepata shida sana barabarani kwa sababu njiani gari kidogo ilinisumbua sana. Nilikuwa naendesha Scania 113, gari ilinisumbua sana barabarani. Kwa hiyo nilitumia takribani wiki 3 mpaka karibia na mwezi mzima niko barabarani. Nimefika sehemu ya kushushia mzigo, namkuta officer yule ambaye anashughulika na ile department au na ile sehemu, kwa sababu mzigo ulikuwa unashusha katika site ambayo ilikuwa ni kama godown kubwa kwa ajili ya kuhifadhia vitu vyote vya barabarani. Akanambia, this is a time to worship God. Anambia huu ndio muda wa kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Ilikuwa ni siku ya Jumapili. Kwa hiyo akanambia, binafsi yangu siwezi nikakushushia mzigo wako. Kwa hiyo cha kufanya, weka gari pembeni, acha mimi nikamwabudu Mungu. Nikimaliza kumwabudu Mungu, labda kesho au kesho kutwa nitafanya offloading. Nilikuwa nimesharudi kwenye masomo yangu, nikamuuliza, alikuwa anazungumza Kiingereza, nikamwambia excuse me, naomba swali moja tu nikuulize. Alikuwa ameshika kitabu cha Biblia katika mkono wake. Nikamwambia, Mungu gani unaenda kumwabudu? Akanambia, Mungu aliyeumba mbingu, dunia, ardhi na vilivyomo. Nikamwambia, kutokana na taaluma yako ambayo nimeifikiria mimi, utakuwa unafahamu kidogo mambo ya cosmology, geology. Akanambia hiyo ndo taaluma yangu nilokuwa nayo mimi. Kwa hiyo nikamwambia kabla hujaenda kuabudu Mungu kuna vitu viwili inabidi ufanye option, yani uchague mambo mawili. Jambo la kwanza, hii taaluma yako ambayo umeisoma iwe haifai, au hiki ambacho kimeandikwa katika kitabu chako kiwe hakifai, kwa sababu huwezi ukashika vitu vyote viwili kwa wakati mmoja. Yule bwana akashtuka kidogo,
Akaona huyu vipi tena?
nilikuwa nimesimama getini, akanambia sit down, akanambia kaa chini. Nikakaa pale, kulikuwa ni sehemu kama ya walinzi na stuli. Akanambia, wewe kwa nini umeniambia maneno haya? Why? Kidogo akawa amepanic. Nikamwambia nimekuambia hivi kwa sababu taaluma yako inakataa kile ambacho kimeelezwa katika kitabu ambacho umekishika katika mkono wako. Kwa hiyo kuna mambo mawili, ima taaluma yako uikubali ukatae kilichoandikwa katika kitabu, au ukatae kilichoandikwa katika kitabu ukubali taaluma yako.
Ukubali taaluma.
Akanambia nakupa dakika 5 tu za kujieleza kwa sababu nina haraka. Nikamwambia sisi tumesoma darasani kwamba creation of the universe, how do the universe came into existence, ulimwengu umeumbwa vipi. Tumesoma kwamba construction of the universe has taken million or billion of years, Uumbaji wa ulimwengu umechukua mamilioni ya miaka. Akanambia it's true, yani ananiambia ni kweli, ni sahihi kabisa. Nikamwambia kitabu nilichokishika mkononi katika Genesis, yani Mwanzo 1, kinaeleza kwamba ulimwengu umeumbwa kwa siku 6. Halafu kitabu kikataja mchana, kikataja usiku, kwa maana kwamba hizi siku 6 zilikuwa ni siku za masaa 24. Kwa hiyo tayari kuna contradiction kati ya kile ambacho kimeandikwa katika kitabu na kile ambacho wewe unakiamini. Nikamwambia is it true or not? Ni sahihi au sio sahihi? Akafungua kitabu akasoma, akanambia I did not recognize it before. Sikuwa nalifahamu hili kabla. Nikamwambia jambo la pili katika kitabu hicho hicho cha kwanza Genesis, yani Mwanzo 1, 3 na 5, inaeleza kwamba mwanga ulikuwepo siku ya kwanza, yani nuru ambayo ilisababisha mpaka tokea mchana mpaka tokea usiku. Hii nuru ilikuwepo siku ya kwanza, lakini ukisoma Mwanzo 1 9 na 9 mpaka 14 inaeleza kwamba jua na mwezi viliumbwa siku ya 4. Kwa hiyo nikamuuliza swali, huu mwanga uliotokea siku ya kwanza ambao ulitenganisha usiku na mchana ulitoka wapi katika hii siku ya kwanza na siku ya pili? Wakati kwa mujibu wa kitabu ulichokishika jua na mwezi ambao ndio source of light viliumbwa siku ya 4.
Siku ya nne.
Sijui umenielewa? Labda nikupe mfano rahisi. Ni kama vile uchukue balbu alafu uchomeke katika holder. Umenielewa? Alafu patokee umeme, yani pawake bila kuwepo umeme. Sijui umenielewa vizuri?
Kwamba umeme umezimwa.
Hakuna connection yote ya umeme. Ina maana hakuna wiring yote iliyofanyika. Kuna holder tu imewekwa. Halafu wewe uchomeke balbu, halafu utokee mwangaza wa umeme bila kuwepo mita, wiring, connection yote ya umeme. Is it possible?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Kwa hiyo ina maana jua na mwezi viliumbwa siku ya 4, lakini siku ya kwanza tayari ilikuwa na nuru na ilikuwa na giza. It means kwamba ulikuwa unatokea usiku na mchana. Kwa hiyo usiku na mchana ulitokea vipi? Nikamuuliza, can you give me an answer for it? Unaweza ukanijibu? Akanambia I don't have an answer. Sina jawabu la kukujibu.
Subhanallah.
Sijui nielewa vizuri. Nikamwambia sasa hizi siku zilitokea vipi? Kwa sababu siku ya kwanza tayari kulikuwa na siku ya kwanza, tayari kulikuwa na siku ya pili. Siku ya tatu, ina maana dunia iliumbwa siku ya tatu. Sijui umeelewa vizuri. Ili siku itokee ni lazima kuwepo jua, dunia na mwezi, kutokee rotation na revolution. Kwa hiyo siku ya kwanza, ya pili na ya tatu zilitokea vipi bila kwanza dunia kuwepo? Siku ya tatu dunia tayari ilikuwa ipo, lakini jua na mwezi vilikuwa havipo. Kwa hiyo ina maana hii siku zilitokea katika mpangilio gani? Nikamwambia unaweza ukaaset ukanipa jawabu la kunionyesha kwamba siku inatokea bila uwepo wa jua, bila uwepo wa dunia, bila uwepo wa mwezi kwa siku ya, bila uwepo wa dunia kwa siku ya kwanza na ya pili, na kwa siku ya tatu bila uwepo wa jua na mwezi. Akainama chini akanambia I don't have an answer, sina jawabu la kukupa.
Subhanallah.
Nikamwambia kwa mujibu wa Mwanzo 1, yani hapo naenda kwa, nikamwambia kwa sababu mwanzo nilimwambia na vitu sita tu ambavyo nataka kukueleza kabla hujaenda kuabudu. Kwa hiyo nikamwambia this is your chance, kama utakwenda au hutakwenda, lakini niliomba anipe nafasi ya kumuelezea only a 6 point. Nikamwambia kwa mujibu wa Mwanzo 1 hiyo hiyo 9 mpaka 13 inaeleza kwamba dunia iliumbwa siku ya tatu, na Mwanzo 1:14 mpaka 19 inaeleza kwamba jua na mwezi viliumbwa siku ya 4. Nikamwambia tulisoma vipi darasani? Akanambia tumesoma and earth is a parent body of the sun. It cannot come into existence before the sun. Kwamba tumesoma kwamba kwanza limeanza jua halafu ikaja dunia. Nikamwambia that is what we studied in the school. Haya ndio mambo ambayo tumesoma sisi darasani. Lakini kitabu ambacho umekishika mkononi kinakufundisha kwamba kwanza ilianza Dunia halafu ikaja jua. Wakati wewe darasani ulisoma kwamba kwanza linaanza jua halafu linakuja dunia. Akanambia sikuwa nafahamu ya mambo, mimi nasoma kila siku lakini sikuwa nafahamu. Nikamwambia point namba 5, hoja yangu ya 5 ni kwamba katika Mwanzo 1:11 mpaka 13 inaeleza kwamba miti, maua na majani yaliumbwa siku ya tatu. Na maana yaliumbwa siku ya tatu. Siku ya tatu ndo palitokea miti, maua na majani. Lakini tukisoma 14 mpaka 14 mpaka 19 inaeleza kwamba jua na mwezi ambao ndio source of light viliumbwa siku ya 4. Kwa hiyo nikamwambia a simple question. Hii miti, maua na majani vipi viliweza kuchipua without photosynthesis? Yaani hizi mbegu zilikatika vipi? Miti ilichipua vipi bila uwepo wa jua? Ina maana photosynthesis hapa haiku take place. Sio, umeelewa?
Ndio.
Ili miti ichepue, ikue, ina maana inahitaji mwanga wa jua.
Hapo uko kwenye swali la tano.
Mwanga la 5.
Nafikiri Amiri, tuende mapumziko halafu tuendelee kwenye swali la tano.
Ina maana naam. Okay, fine.
Mtazamaji, kama ndio kwanza umefungua TV yako, kipindi hewani ni Muujiza wa Sayansi na Quran kinachokujia kila siku ya Jumatano saa 3 kamili usiku, kinaendeshwa nami Abdul Khattab Mbaruk Khamis almaruf Abdul Marash. Kiniita Abdul Marash najisikia vizuri zaidi kwa sababu ndio jina langu ambalo nalifanyia kazi. Pembeni yangu ni Amir la kusakia tonge, jina la vijana.
La kusakia tonge usiku.
Pembeni yangu ni Amir wa kijiji cha Muujiza wa Sayansi na Quran, Abu Nabil Salim. Tunakiendesha kipindi hiki cha Muujiza wa Sayansi na Quran, na leo tulikuwa na mada moto moto kabisa. Tupo katikati ya kipindi, tumebakisha dakika chache na tunatarajia simu yako baada ya hivi muda mfupi. Tutakuwa na mapumziko, lakini tutakaporudi tutaweza kupokea simu yako kupitia nambari yetu ya simu 0778 388888, 0778 388888. Tukapata mapumziko na tukirudi tutakuwa nawe inshallah.